Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Nje ya box ilikuwa ni clear, yani haihitaji maneno mengi sana.
Ya box.
Labda mwamuzi alishindwa kumaintain zile 10 yards kutoka pale mpaka hapa anapopiga, lakini kwenye ukakasi na kwenda kuamua kama ilikuwa ni penalty, lakini mlinzi George Wawa ameshika mpira ndio, lakini ilikuwa ni nje ya penalty box.
Ndio. Ndio. Nje ya penalty box.
Kuhukumu kama penalty ilikuwa ni makosa na haikuwa fair. Ilipaswa kuwa foul ya nje ya 18, lakini haikupaswa kuwa penalty kwa sababu haikuhitaji maneno mengi kusema
Hapa kabisa hii unaiona kabisa kwamba alinao kweli, lakini nje ya mstari kabisa.
ya ukiuangalia kwa hapo unaweza ukahisi kama unampigia kwenye tumbo, lakini kwa namna alivyokuwa anageuka mpira ulikuja ukampiga kwenye mkono, lakini unaangalia namna ambapo alikuwa ile picha ya mwanzo inakupa, unajua hapa unaweza ukapata benefit of doubt, sijui ni juu ya mstari au nini, lakini ile picha ya offside hii hapa, hii ni clear, yani hapo ukiangalia kuna anaweza akatembea yard moja hatua moja na nusu kuingia kwenye penalty box, lakini alishika nje na mwamuzi yeye labda kwa mtazamo wake kwa wakati huo akaamua kuwa mkwaju wa penalty ambao ndio umeamua kipindi cha kwanza na kuwapa faida Yanga, lakini mpira wakati anashika George Wawa umepigwa na Makambo au kuwa ndani ya box to haikustahili kuwa penalty.
Ndio. Picha ya kwanza hiyo hapa. Kuingia kwenye box. Yeah, ni kweli. Ndio. Performance wise, Mbwaduke, kwa timu zote mbili tukiwatazama Geita namna ambavyo wamewa approach Young Africans wakiwa nyumbani na Yanga walivyoingia kui approach Geita Gold.
Dakika 20 za kwanza Yanga walikuwa juu sana, walifika mara nyingi sana, attempt zilikuwa kadhaa ikiwamo iliyogonga Tambaa Panya pigwa na Feitoto kama sikosei, lakini kuna nyingine pia Feitoto alipiga, kuna tap in imezikosa kufika kwa wakati Makambo.
Besela. Ndio.
Kwa hiyo katika dakika 20 za kwanza Yanga walikuwa vizuri sana, lakini baada ya hapo Geita inaelekea walijipanga vizuri zaidi, kina Oscar, kina Yondani katika kuongeza ule kuziba mianya kwa wingi katika eneo lao la kujilinda. Wakati huo huo wakawa kina Ntibazonkiza, kina Lianga wanajaribu kutafuta nafasi kwa walau kulifikia lango la Yanga. Kwa hiyo ni kipindi ambacho naweza kukigawa mara mbili katika kipindi cha kwanza. Kuna dakika 20 mpaka 25 za Yanga, alafu zinazofuata zilikuwa za kutafutana huku na huku.
Yanga walishambulia zaidi.
Ndio maana hata ukiangalia possession kwa 47 kwa 53.
Sawa sawa. James amesema kwenye tukio la mkwaju wa penalty, mwamuzi kama ameshindwa kutafsiri tukio lile, na tuliona wachezaji wa Geita Gold wakiwa wanamzonga sana mwamuzi na zikatoka kadi pale kama mbili kwa upande wa Geita.
Yeah.
Unaweza kukubaliana nami kuna baadhi ya matukio kwa mwamuzi amemshinda kutafsiri kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza, au mimi nitazama tofauti na vile ambavyo wewe umeona?
Ni kweli hata mimi nilivyotazama naona kabisa referee Madam Zabron hakuamka vizuri labda leo kwa hizi dakika 45.
Ndio. Ndio.
Kama mimi ndo nikopo mtu wa kumrate kwa mtazamo wangu hakuwa vizuri tena, ukizingatia kwamba kwa daraja lake alitakiwa afanye vizuri zaidi, likiwamo hilo tukio ambalo limefunika kipindi cha kwanza chote limekuwa kubwa zaidi. Ni kwamba hata kama tuassume kwamba umeshikwa vizuri, maana wengine wanakuwa na wasiwasi umeshikwa hujashikwa, still kuna umbali mrefu kutoka kwenye tukio mpaka kwenye eneo la 18 la kuruhusu penalty.
Ndio. Haukushikwa. Ndio. Dakika 20 za kwanza James, Yanga walikuwa bora eneo lipi hasa? Tumeona kumekuwa kuna attempt kadhaa zikielekea langoni kwa Geita Gold, ikiwemo hiyo ya Besela, ya Faisal Salum Abdallah, tumemwona Dennis Nkane, Bernard Morrison na baadhi ya nyota wengine.
Ni eneo la kiungo, eneo la kiungo lilikuwa bora na unawaona Geita walirudi kusubiri kureact kwenye zile action ambazo Yanga walikuwa wanafanya. Angalia ili jaribio ambalo lilipigwa na Salum Abubakari, anasogea sana kwenye lile eneo, anasogea zaidi Faisal, wanapata faida ya kuwa timu namba moja kwenye mchezo.
Sawa sawa.
Shida ni kwamba mshambuliaji waliokuwa naye kupiga zile through balls mara nyingi sio, ni kama anakosa kasi ya kukimbia nyumba ya migongo ya walinzi.
Unamzungumzia Makambo?
Yes, Makambo hayuko quick kwenye kujaribu kufanya movement za kuwafungua walinzi, na ndio maana unaona mipira mingi ikafika, kuna wakati walifika wakabadili strategy, kila wakifika juu wanahitaji kupeleka mpira labda wa kimo cha kuchezwa na kichwa, kwa sababu hiyo ni moja kati ya eneo ambalo Makambo ni sehemu yake ambayo bora zaidi, kwa sababu mipira mingi ambayo walikuwa wanajaribu labda kupiga through balls ilikuwa inaishia kwenye miguu ya walinzi.
Ndio. Ndio. Kwa area ball. Ndio, ndio. Makambo yuko vizuri. Ndio.